A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi man alaina bi ni'mati al-Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislam na ndugu zangu katika Adam, Wakristo na wale ambao mpaka leo hii hawajajua wawe katika dini yoyote, bali wanaishi tu vile ambavyo wameamua kuishi. Maudhui hii ambayo tunaijadili siku ya leo ni maudhui ambayo sisi kama Waislamu ndiyo ambayo tumeileta katika jukwaa hili ili tuweze kufanya mjadala wa maudhui hii. Hoja ambayo tumeiwasilisha ni hoja ambayo ni anwani au kichwa cha habari kinachosema Bwana Yesu ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo mjadala wa leo. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini Waislamu tulete maudhui hii ya kujadili Bwana Yesu ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Kwa nini isiwe Musa ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini isiwe Ibrahimu ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini isiwe Yeremia ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Isiwe manabii mbalimbali ambao wametangulia, lakini ikawa Yesu ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini iwe Yesu? Sababu ya mjadala huu kumzungumzia Bwana Yesu na hoja kuwa kwa Yesu ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu moja kabisa ya msingi ni mjadala ulioko duniani wakati wa karne za mwanzo mpaka karne za sasa, mjadala ambao sio kwa Waislamu peke yake, hata kwa Wakristo wenyewe mpaka leo na wao wanajadili Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu, Wakristo wenyewe. Nikisema hili nini? Kwa mfano, kwa Wakristo yako kama makanisa yale Jehovah Witness, ambao wao wanasema Yesu sio Mungu bali ni mtume wa Mungu. Lakini wako wengine wanasema Yesu ni Mungu katika wale waungu watatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu Mwana. Lakini wako wengine Wakristo wenyewe hao hao wanasema Yesu sio Mungu kabisa. Mfano tuliona juzi hapa mlokole mmoja anaitwa Mzee wa Upako, maarufu kama Mzee wa Upako, na yeye akasema pia Yesu sio Mungu. Maana yake ni nini? Mjadala wa Yesu ana nafasi gani sio mjadala wa Waislamu peke yao, ni mjadala pia wa Wakristo. Yesu ana nafasi gani? Kwa sababu hiyo basi tukaona maudhui hii ni maudhui ya msingi, kwa sababu hata Wakristo wenyewe wanajadiliana katika hili kwamba Yesu ana nafasi gani. Ndio tukaona leo sasa tujadili, ili wewe Mkristo ambaye haujaelewa nafasi ya Yesu na wewe Muislamu haujaelewa nafasi ya Yesu na watu wengine mbalimbali ambao hawajajua Yesu ana nafasi gani mbele za Mungu, tuweze kujadili kwa pamoja ili siku ya leo mwende mkapate majibu. Semeni inshallah. Ndugu zangu katika imani, katika mjadala huu ambao tunakwenda kuangalia, kwa nini tunajadili nafasi? Nafasi ya nini? Ni nafasi ya kikazi, ya majukumu. Nafasi yake ni ipi katika majukumu mbele za Mungu? Kwa sababu hata watu walipokuwa wakimwangalia Bwana Yesu katika mambo mbalimbali, ilikuwa ni shida katika hali ya kuelewa. Walikuwa wanaulizana toka huko kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, amekuja kufanya nini, ni kitu gani? Ulikuwa ni mjadala. Sasa nataka tuiangalie nafasi ya Bwana Yesu mbele za Mwenyezi Mungu. Sisi kama Waislamu tunatambua nafasi ya Bwana Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama tulivyoripotiwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani katika sura ya 61 aya ya 6. Naomba hii aya niitumie kama ufunguzi Kwa sababu sisi Waislamu tunapewa maelekezo na Qur'ani. Lakini mjadala wangu mkubwa nitasimama zaidi kwenye Biblia, kwa sababu nina malengo pia hata wale wanaoamini Biblia wapate kumjua Yesu ana nafasi gani mbele za Mungu. Msomaji,
Baba, naam, inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Naam,
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
ndio, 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 ndio. Simama kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Qur'ani anasema wakumbushe aliposema Nabii Isa mtoto wa Mariamu wa kuambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hiyo Waislamu tunatambua nafasi ya Bwana Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni nafasi ya utume, ni nafasi ya utume kwa wana wa Israeli, kama ambavyo Qur'ani ilivyotutaarifu kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Hii ndiyo nafasi ambayo Waislamu tunaitambua. Lakini ndugu zangu, hii ni Qur'ani. Kwa nini nimeitumia Qur'ani? Kwa sababu nimetamka neno Waislamu. Kwa nini niseme nimetamka Waislamu na nikatumia Qur'ani kama mwongozo? Kwa sababu Waislamu kitabu kinachoongoza katika maisha yao, katika ibada zao ni kitabu cha Qur'ani. Kwa kuwa Qur'ani ndio inayoongoza, nikaamua nitumie kama sehemu ya kielelezo. Lakini sasa baada ya kutumia Qur'ani kwa kueleza upande wetu, sasa nataka tuangalie kwa umakini mjadala ambao uko mezani. Nani anastahili kutoa majibu ya mjadala wetu? Mwenye kustahili kutoa majibu ya mjadala huu ni Bwana Yesu mwenyewe, kwa sababu wako watu mbalimbali wamemzungumzia Yesu. Miongoni Bwana Paulo naye amemzungumzia Yesu kwa kadiri alivyoelewa. Wako wataalamu mbalimbali wameandika vitabu wamemzungumzia Yesu kwa kadiri walivyoelewa, lakini mjadala huu anayestahili kuutolea majibu sio mtu mwingine yoyote, ni Bwana Yesu mwenyewe. Huyu Yesu ambaye tunamueleza leo hapa, swali langu la kwanza nitakalomuuliza Yesu, Yesu, ulikuja hapa duniani, ulikuja kufanya nini? Hili ndiyo jambo la kwanza. Kazi yako wewe ilikuwa ni nini? Ili ukishatambua kazi yake, maana yake utakuwa umeitambua nafasi yake. Hauwezi kutambua nafasi yake kama haujaijua kazi yake. Ukiijua kazi yake, umejua nafasi yake. Nataka nimuulize Yesu kwanza. Hili ndio swali la kwanza ambalo mimi namuuliza wewe Mkristo uliokaa hapo, utasikia majibu ya Yesu katika swali ninalomuuliza mimi. Yesu, ninakuuliza, ulikuja duniani kufanya nini? Yesu ananijibu hivi kupitia Bwana Luka 4 mstari wa 42.
Naam, Luka 4:42 nasema, hata kulipokucha alitoka kaenda mahali pasipokuwa na watu.
Naam, ndio. Simama kidogo. Imefika asubuhi, Bwana Yesu akaenda zake sehemu ambayo haina watu. Endelea.
Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake,
Ndio maana yake watu wakawa wanahangaika, wanasema Yesu kaenda wapi? Wanamtafuta tafuta. Katika kumtafuta wakafika mahala wakakutana. Ikawaje?
wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia,
Akawaambiaje? Simama kidogo, subiri kidogo, Amidu, taratibu, nifate mimi kaka. Andiko, Bwana Yesu ameziwiliwa, wanataka kumwambia. Unajua, ukiwa mtu mzuri unaweza kwenda sehemu watu wakakuziwia usiondoke. Sasa watu wanataka kumziwia Bwana Yesu asiende sehemu yoyote, atulie pale pale. Wakati wanafanya jitihada za kumziwia, akawaambia, nyie vipi, mbona mnataka kuniziwia hapa? Hamjui nyinyi majukumu yangu? Yesu akawaambia sasa, akawaambia nini?
Maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Naam. Simama kidogo. Yesu anasema imenipasa kwenda katika miji mingine kuhubiri ufalme wa Mungu, maana kwa sababu hiyo ya kuhubiri ufalme wa Mungu nalitumwa. Maana yake nafasi ya Yesu ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa. Sisi na Yesu tunakubaliana Kwamba ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa ili akahubiri ufalme wa Mungu. Swali la kujiuliza, sijui na walimu hawa wanakubaliana pia na Yesu au wanaweza kuja kukataa. Kwa sababu gani? Niliwahi kwenda Uganda. Nilipofika Uganda nilifanya mjadala kule. Kule Uganda kuna watumishi wenyewe waliniambia, hapana, sisi bana hatukubaliani na Yesu, bali Yesu huyo huyo aliamua kujibadilisha. Alipojibadilisha akaja duniani hakutumwa na yoyote. Kwa hiyo nikamuuliza yule mtumishi wa Uganda, kama Yesu hakutumwa na yoyote, hapa anapotuambia ametumwa, je, alikuwa anatupiga kamba? Akasema hapo alikuwa anatupiga kamba kabisa. Kama Yesu anaweza kutupiga kamba, hauoni kwamba wewe unamkosea adabu? Yesu hawezi kutupiga kamba. Na mimi sikubaliani na mtumishi wa Uganda, bali nakubaliana na Yesu kwamba kwa sababu ya kuja hapa duniani alitumwa na Mungu ili aje ahubiri ufalme wa Mungu. Lakini haya maneno hata Bwana Yesu mwenyewe kulikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Wengine walikuwa wanadhani Mungu na Yesu wanalingana. Wengine walikuwa wanadhani hivyo, yaani ukiwalinganisha vyeo vyao vinalingana, baadhi ya watu wengine. Ndio maana leo tunaitafuta nafasi yake. Nafasi yake ni ipi? Katika kuliona hilo, watu wanadhani kwamba analingana. Yesu siku moja akawaambia maneno yafuatayo katika Yohana sura ya 14 mstari wa 28.
14 28 nasema hivi,
28. Ndio.
kwa wale wanaosoma na kuandika.
Inasemaje?
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
Ndio. Sikiliza. Bwana Yesu alikuwa ameshawafundisha watu kwamba iko siku moja yeye ataondoka zake hapa. Akawaambia, mlisikia ya kwamba mimi Yesu naliwaambia. Naliwaambia nini?
naenda zangu tena naja kwenu.
Wapi? Naenda zangu tena naja kwenu. Ehe.
Kama mngalinipenda mngalifurahi,
Kama mimi Yesu mngekuwa mnanipenda, basi nyinyi mngekuwa kwenye furaha. Ehe.
kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa sababu ninakwenda kwa Baba.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana Baba ni mkuu Yesu bado anawaonesha nafasi yake ni ipi. Yaani anagundua kuna watu wanaweza wakawa hawaelewi nafasi yake. Ikabidi Yesu azidi kuwaambia, akawaambia kwamba mimi nakwenda kwa Baba, na nyinyi mngelijua hilo mngelifurahi, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Tafsiri yake Mungu ni mkubwa kuliko Yesu. Kuna mtu mmoja anasema hapana, hao wanalingana, ndo kama yule wa Uganda. Yaani wewe ukimwona mtu anasema Yesu na Mungu wanafanana, yaani maana yake anamwambia hilo andiko la kwenye Biblia weka mstari, futa. Ndio maana yake, sio mimi. Yaani hapa tunasoma maandiko. Sasa kama kuna maandiko mengine yanayopinga haya, mtakuja kutuambia alioandika haya nani? Maana inawezekana kamzingishia Yesu. Sasa kitu endelea kujifunza. Mjadala watu wa leo, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Ndio mjadala wetu. Tunaitafuta nafasi yake ili watu wakijua nafasi yake wasimpe nafasi isiyo yake. Kumpa nafasi isiyo yake sio jambo jema kwa Mungu. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu amekataa. Mungu hapendi habari hizi. Kutoka katika sura ya 10 nafikiri. Baba 20:10.
20 21:5 Kutoka.
Anzia hapo.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Simama kidogo. Nataka watu wasikilize kwa makini ili watu wasichanganye nafasi, tukampa nafasi sio yake. Mungu akanena maneno yote haya akasema, akasemaje?
mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mimi ni Bwana Mungu wako Hapa Mungu anamwambia Musa, ambia Musa, sikiliza wewe, mimi ni Mungu wako, nimekutoa katika nchi ya Misri, ehe, katika nyumba ya utumwa,
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani.
Endelea baba, endelea, endelea,
Kwa usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
ehe, endelea. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni.
ni Mungu mwenye wivu.
Kumbe sifa ya Mungu anaona wivu mkichukua sifa yake mkaipeleka kwingine. Ukichukua sifa ya Mungu ukapeleka kwingine, Mungu anaona wivu, anasema inakuwaje unachukua sifa yangu unaipeleka kwingine?
Kwa sababu hiyo tukaona tujadili leo nafasi ya Yesu ni ipi. Tunaijadili nafasi ya Yesu kwa Mungu ili tusije tukakosea tukampelekea kwingine, matokeo yake Mungu akaona wivu. Nafasi ya Yesu ni ipi? Bwana Yesu anazidi kukombelea misumari nafasi yake katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe,
Endelea. Simama kidogo. Huwezi kuupata uzima wa milele. Nzuri hizo baba. Huwezi kuupata uzima wa milele kama hujamjua Mungu. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Kwanza ni kumjua Mungu ili upate uzima wa milele. Sasa ukijiona haujamjua Mungu, basi ujue wewe uzima wa milele utakuwa haujaupata. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Ehe.
wakujua wewe Mungu wa pekee,
Naam. Simama kidogo. Neno pekee lina maana pana sana. Pekee ni neno pana sana, yaani maana yake hauwezi kumlinganisha huyo Mungu, huwezi kumfananisha huyo Mungu, huwezi kusawazisha huyo Mungu kwa namna yoyote ile. Ndio maana likaja neno pekee. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee, ehe, wa kweli na
wa kweli na Yesu Kristo mtuma.
uliye. Kumbe nafasi ya Yesu ni nafasi ya utume. Utume wenyewe ni wa kuhubiri Injili. Ndio Yesu anasema ili kumjua Mungu, ili upate uzima, lazima ujue kuna Mungu wa pekee, ndio unapata uzima. Sijajua walimu wa Uganda ndio waliniambia huyo huyo ndio kila kitu, ila siamini kama na walimu hawa ni sawa na Uganda. Hawa inawezekana wanakubaliana na Yesu kwamba yuko Mungu wa pekee ambaye ukimjua huyo ukakubali kwamba Yesu naye katumwa na Mungu, ndio unakuwa na uzima wa milele. Sasa haya maneno siyasemi mimi, anayasema Bwana Yesu. Ndugu zangu, tunataka kutambua nafasi ya Yesu. Ukisoma kwenye maandiko mengi sana yamechambua nafasi ya Yesu, kwa Yesu mwenyewe kuzungumza, sio kuzungumziwa, kuzungumza nafasi yake. Sasa na tunataka tujue leo, wenzetu wa Kristo, mnatambuaje nafasi ya Yesu? Mnaitambua ni ipi? Mnatambua kama wale watu wa Uganda yeye ni Mungu? Mnatambua kama baadhi ya watu kwamba sio mtume wala sio nini? Mnatambua nafasi gani? Lakini tunamwangalia Yesu kupitia maandiko ya Biblia ambayo yeye mwenyewe akieleza na akinukuliwa kwa namna mbalimbali. Kuna jambo lingine nataka tulisome hapa. Kwa nini tunaijadili nafasi ya Yesu? Maandiko yanayozungumzia kuhusu kutumwa kwa Yesu hayana idadi, ni maandiko mengi mno. Kama tutayasoma hivi sasa tunaweza tukafika kesho kwamba Yesu ametumwa. Lakini ili niamini kwamba somo langu limeeleweka, Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwa mujibu wa somo kwamba ametumwa na Mungu, naomba mkono wenu mwinue juu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Hii ni hatua nzuri sana, ni hatua iliyokomaa kwamba watu sasa wamepiga hatua, wamemwelewa vyema Mwalimu Ibrahimu na wakainua mikono kwamba sasa tumejua. Nitawashangaa sana ikiwa walimu hawa, nyinyi hawa tu waumini wa kawaida wamenielewa. Ikiwa nyinyi hamjanielewa, hata waumini na wenyewe watawashangaa. Kwa nini nyinyi hamjaelewa hali ya kuwa sisi tumeelewa na jamaa amepita vizuri kabisa bila wasiwasi wowote? Kwa hiyo nina imani kabisa hata nyinyi leo mkija mtasema sisi tunakubaliana na nyinyi na mada ya leo imekwisha, tuangalie mada nyingine, halafu tunasonga mbele. Nitawapongeza sana. Nimeambiwa imebaki dakika moja. Hiyo dakika moja naweza nikaiachia tu, manake tayari somo limeeleweka na wenyewe wameinua mikono wamesema tumekuelewa. Sasa mwalimu, ukishaeleweka, kwa nini uendelee kupoteza muda? Na wanafunzi wangu wamenielewa, wamesema tumekuelewa. Na washukuru sana kwa kuwa makini. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa makini, na ikiwezekana sasa muungane na Uislamu ili muweze kupata nafasi nzuri kabisa. Na kuna kijana pale anapendeza kuwa imamu wa ulahuna wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Hiyo ni mada ambayo imefikishwa takriban katika muda wa dakika zisizopungua 20. Namuomba mwenyekiti mwenza, kabla hamjapandisha mada katika upande wenu, sisi Waislamu tunaswali mara 5 jamani kwa siku.